Nchi yetu kama Tanzania na serikali ya Mama Samia imejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba mafuta kama nchi tunayo ya kutosha, na pia kuna meli ambazo zilishafika, na pia wanaendelea kufuatilia vizuri kabisa mwenendo wa meli ambazo zilikuwa zinatakiwa zipakie na kuja kwetu sisi hapa. Kwa upande wa serikali kwa kweli imejitahidi kila sekta, kila idara, kuanzia upande wa Wizara ya Nishati, Wizara ya Fedha, upande wa TRA na pia EWURA na TBS, wote wameungana kwa pamoja na sisi hapa wauzaji wa mafuta binafsi ili kuhakikisha ile partnership kati ya serikali na private sector inaendelea kukuza. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ni kwamba fursa ya biashara iliyokuwepo Tanzania bado inaendelea kujikuza kwenye sekta ya mafuta kwa kupitia serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Ushauri wangu kwa serikali kwa hivi sasa ni kuendelea kuhakikisha mafuta yapo, kwa sababu tukianza kuogopa kwamba bei inapanda duniani kote, hiyo ni shida ambayo iko duniani kote, na sisi kama Watanzania pia inabidi tujipange kukutana na hiyo shida, kwa sababu sisi pia tunaishi katika dunia hii, na tuiunge serikali mkono pale ambapo serikali itaona kuna unafuu inaweza ikatoa upande wa ruzuku au kupunguza pengine kodi za aina mbalimbali, serikali itachukua hatua stahiki. Lakini sisi pia kama Watanzania tuhakikishe tunakuwa wazalendo, tunakuwa watulivu na tunaendelea kuiunga mkono serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Asante sana.
Hapo mwaka jana katika sekta ya mafuta tulikutana na matatizo mengi, haswa haswa mafuta kuingizwa nchini kiholela na kuuzwa kiholela, ambayo ilikuwa inasababisha serikali kupoteza mapato yake. Lakini sisi kama wananchi na wazalendo tuliamua upande wetu kuishauri serikali kuhakikisha kwamba haya mafuta yanapoingia nchini yanaingia yanafuatiliwa kwa kupitia BL number, ambayo ndio chanzo cha ufuatiliaji wa mafuta yote. Serikali imetusikia na baada ya kutusikia sisi imeweka mikakati ambayo inahakikisha kwamba mafuta hayatoki nje ya depo au bohari bila kulipiwa kodi. Tumeona mwamko mzuri na pia tumeona biashara inazidi kukua kwa kuwa mafuta halisi sasa yanaingia sokoni na yale ambayo yalikuwa yanakwepa kodi hayapo tena, hayaonekani.